What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So leo niko hapa kuonesha jinsi ambavyo tunafanya procedure yetu hii hapa kwa ajili ya kutoa kitambi na manyama uzembe sehemu yoyote ile ya mwili wako. Kama huyu hapa mteja wetu anafanya tumboni, unaweza ukafanya kwenye mikono, unaweza kufanya kwenye mapaja na pia unaweza kufanya kama pia una nyama za kwenye mgongo. So twende wapenzi, nionyeshe ambavyo tunafanya procedure hii kwa ajili ya kutoa nyama zembe na tumbo, ili kama wewe una tumbo kubwa, una kitambi mdada au mkaka, una kitambi ambacho hukitaki, uje hapa tuweze kukusaidia kuondokana na hali hiyo, ili uweze kuwa na mwonekano mzuri ambao unaweza ukawa na confidence katika lifestyle yako. So twende wapenzi, niwaoneshe ambavyo tunafanya huduma hii ambayo haina shida yoyote, haina maumivu yoyote. Kama tunavyoona mteja wetu amerelax kabisa, wala hasikii maumivu yoyote. So twende tuanze wapenzi, ili muweze kuona procedure hii. So hapa wapenzi, tutapima tumbo lake kabla ya kufanya huduma, alafu pia tutakuja kupima baada ya kufanya huduma. So kama mnavyoona tumbo iko 34 inches, upande huu wa inches iko 34. Tutakwenda kufanya huduma ya kupunguza tumbo ili tuone tunaweza kupunguza inchi ngapi kwa session moja. Hii procedure ya kwanza wapenzi, kutoa mafuta yaje kwenye surface ya juu, maana mafuta yako chini ya dermis. Dermis ni ngozi ya pili. Kwa hiyo ili kuyasaidia yaje katika ngozi ya juu, ndio hiyo process ambayo anafanya hapa wapenzi. Nzuri sana, pia inasaidia kukaza tumbo na pia inasaidia kuyeyusha mafuta ili yaweze kuja katika surface ya juu, halafu tuweze kuyafanyia cavitation. Na haina maumivu yoyote, kama mnavyoona mteja wetu amelala tu, wala hasikii maumivu yoyote. Atasikia tu labda sana sana joto ambalo linatokana na hizo radio frequency waves, lakini hatosikia kitu chochote kingine zaidi ya joto kwa mbali. Kwa hiyo hakuna maumivu wapenzi, ni procedure ambayo ni safe kabisa, inafaa kufanya mtu yoyote yule. So wapenzi, hii ni procedure yetu ya pili ambayo inatumia mionzi ya ultrasound kwa ajili ya kuweza kupunguza nyama zembe na pia kupunguza mafuta katika mwili wako. So hii procedure inaweza kufanyika sehemu yoyote ya mwili wako ambayo ina mafuta, iwe kwenye maziwa, iwe kwenye mikono, iwe kwenye shingo, kwenye mapaja, popote ambapo unaona kuna mafuta, tunaweza kutumia mashine hii kwa ajili ya kupunguza hizo inches za mafuta. So nikisema inches namaanisha wapenzi kwamba inakuwa inapunguza kwa sessions. Yaani tutafanya mara ya kwanza, tutafanya mara ya pili kutokana na mtu ni mnene kiasi gani. So kama tunavyoona mteja wetu hapa, yeye sio mnene sana, kwa hiyo akifanya mara moja tu anaweza akapata matokeo ambayo anayataka. Na pia wapenzi, discomfort au kitu ambacho utakuwa unasikia kwenye hii mashine yetu ya cavitation, utakuwa unasikia tu kama inakupigia kelele masikioni, ila hamna kitu kingine chochote ambacho utakuwa unasikia. Haina maumivu, haina chochote wapenzi, ni very safe na ni nzuri sana kutokana na uwezo wake mzuri wa kupunguza mafuta kwa haraka. Na moja kati ya maswali ambayo wengi wenu mnapenda sana kuniuliza ni kama ukifanya hii procedure matokeo yake ni permanent au sio permanent. So wapenzi, kwa procedure hii ya ultrasonic cavitation matokeo yake ni permanent kabisa. Yaani unapotoa tumbo mafuta ndio bye bye hivyo, yanakuwa hayawezi kurudi unless mtu uje kunyenyekeana sana. Yaani tukutane huu mwezi wa ngapi, tuje kutana baada ya miezi miwili unakuwa umefutuka kabisa. Hapo lazima utakuwa umerudisha mafuta kwa kiasi fulani. Lakini kama utabaki na mwili wako, wala mafuta hayatorudi na matokeo yako utabaki nayo moja kwa moja. Kwa hiyo procedure hii wapenzi ni permanent procedure, haina shida yoyote na unaweza kufanya mtu yoyote yule. Na kingine wapenzi, tuongelee kuhusu side effect au Madhara ya kufanya huduma hii. Maana hilo pia ni swali ambalo watu wengi sana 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 mnaniuliza na mngependa kufahamu kabla ya kufanya huduma kwamba mimi Dijah bana nakuja hapa, lakini niambie kabisa nikimaliza hapo inakuwaje? So jibu lenu wapenzi ni kwamba huduma hii ni non-invasive method, ni method ambayo haitumii sindano, haitumii vidonge, hakuna madawa yoyote ambayo tutakupatia kwa ajili ya kunywa au hakuna madawa yoyote ambayo tutakuchoma kwa ajili ya kufanyia huduma. Hivyo basi huduma hii haina madhara yoyote kwenye afya yako kwa sababu ni safe method, haina shida yoyote kama mnavyoona, yani ni inachukua mafuta juu ya ngozi. Ndio maana tunafanya preparation halafu tunakuja kufanya huduma yenyewe ya ultrasonic cavitation. Kwa hiyo huduma hii haina shida kabisa wapenzi, na haina mionzi yoyote ambayo ni mikali, tuseme inapitiliza kutoka hapa itokee mgongoni, hapana. Huwezi kufananisha huduma hii na huduma ya x-ray, wala huwezi kufananisha huduma hii na huduma zingine ambazo zinakuwa zina mionzi mikali kama chemotherapy, hapana. Huduma hii unaweza kufananisha tu na huduma ile labda ya kufanya ultrasound, kwa sababu zote zinatumia vibrations, hazitumii mionzi. So huduma hii ni safe kabisa wapenzi, haina shida yoyote, unaweza ukafanya bila kuwaza, bila kuwa na hofu. Na pia kama nilivyoambia, anafanya mtu yoyote. Mtu ambaye haruhusiwi kufanya huduma hii ni mtu tu ambaye ana shida ya figo. Kwa hiyo kama una shida ya figo ndio tutakufanyia, kwa sababu figo yako hatutaki kuipa kazi mara mbili ya kuchuja mafuta, ila mtu yoyote mwingine anaweza akafanya huduma hii bila shida yoyote. So kama mnavyoona wapenzi, hapa tumeweza kutoa karibia inches 4 kwenye tumbo lake, na hii ni kwa sababu yeye hana tumbo kubwa sana, kwa hiyo atafanya tu mara moja, inaweza ikatosha kabisa kufikia malengo yake. So kama nilivyoelekeza wapenzi, ndio hivyo huduma yetu ambavyo tunaweza kuifanya. Tumemaliza kufanya huduma yetu wapenzi, na hiyo ndio huduma ambayo tunafanya hapa Miela kwa ajili ya kutoa nyama zembe, kwa ajili ya kutoa tumbo. Na pia huduma hii haifanyiki kwenye tumbo tu, inaweza kufanyika kwenye mikono. Kama una mikono mikubwa unaweza kuja hapa kwa ajili ya kupunguza, na pia huduma unaweza kufanya kama una mapaja makubwa unataka kupunguza saizi yake, unaweza kufanya huduma hii. Yaani kwa kifupi, huduma hii inaweza kufanyika sehemu yoyote ile ambayo inakuwa ina mafuta. Kwa hiyo karibuni sana kwa huduma hii wapenzi, ni nzuri sana kama nilivyowaambia, haina madhara yoyote kiafya, na tutakupa maelekezo yote hayo kabla hatujaanza huduma hii. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Kwa yoyote anahitaji kufanya huduma kwetu, unaweza kutupigia kwa kupitia namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako, na unaweza kufika hapa ofisini kwetu tukakupa maelekezo na pia ukapata huduma nzuri sana kwa ajili ya mwili wako. So karibuni sana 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 Miela Body Spa. Tupo kwa ajili yako, tupo kwa ajili ya mwili wako, tupo kwa ajili ya muonekano wako.